Mimi ni mchungaji Jonas Balami, mpenzi wa Simba Sports Club.
Cha mwisho ambao mlicheza hapa Bukoba mlipata ushindi wa goli 2-0 mkiwafunga Kagera. Kesho unasemaje?
Mtangazaji, unajua kwamba unaongea na mabingwa wa nchi. Wamekwisha kuwasili katika mji huu. Tunachokisubiri kesho ni ushindi wa mabao sio chini ya 3.
Tumesubiri kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, dakika 90 zitaamua, lakini tuna uhakika tutapata ushindi kwa sababu timu yetu ni nzuri na ni kikosi kipana, kwa sababu ukiangalia wachezaji waliobaki na waliokuja wote viwango wanalingana.
Lakini kuna taarifa kwamba kuna wachezaji wameachwa mjini. Nyinyi mlivyopokea timu kuna nondo ambazo hamjaziona.
Kaka, uliona mechi ya Ruvu Shooting tulichezesha kikosi cha pili kikashinda. Hata hapa kingekuja cha pili tungeshinda, lakini kimekuja cha kwanza na baadhi ya wachezaji wengine wamebaki Dar es Salaam, wengine wamekuja, lakini tuna uhakika kwamba kesho tutashinda.
Hapa waga hatoki mtu, mnyama waga anamaliza huku huku. Kwa maana hiyo, kesho nafikiri mtaona burudani safi na mtaona magoli ya video. Sasa kuna kina Sako, kuna kina Banda, kuna kina nani nani hao da. Yaani kesho ni burudani tu.
Yaani Kagera kesho haitatoka, ni 4-4 bila, sio 4-1. Ni 4-0. Kwa sababu kikosi chetu kimejipanga, mazoezi, yani ukiangalia tu hata mazoezi unapata morali kwamba hivi mbona saa azirani zimechelewa kufika.
Kagera Sukari wewe unawafuatilia sana. Uwezo wao msimu huu unawatisha nyinyi Simba kuona kwamba wanaweza kuwasumbua katika mchezo wa kesho kwa namna ambavyo umeweza kuwatazama katika michezo yao?
Kagera sio timu ndogo, Kagera ni timu kubwa, Kagera wanacheza vizuri, ni timu ambayo imekuwa ikitusumbua mara kwa mara, lakini kwa miaka mitatu mfululizo tumeweza kupata dawa yao. Kwa hiyo dawa yao tunayo. Tunaamini wazuri, lakini dawa yao tunayo.
Basi ni hayo, watu ni wengi sana wanachama katika tawi la Kichwabuta wako wengi sana, lakini kati yao tumeweza kuzungumza na wachache hapa, na kikubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa kesho wa NBC Ligi Kuu ya Tanzania Bara baina ya wenyeji Kagera Sukari na Simba. Na Kitenge TV tumeshawasili hapa mkoani Kagera, Bukoba mjini, kwa lengo la kuwa na matukio mbalimbali kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Najua yako mengi tu ambayo utayatazama pia kupitia Kitenge TV. Tunawashukuru sana ELCT Hotel ambako pia timu hizi zinafikia hapo, Simba pia kwa kuweza kudhamini. Pia mshukuru rafiki yetu pia mchungaji King James, sijamuona hapa, mmoja pia wanachama wa Simba, naye pia tunaweza kunamshukuru pia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuko Bukoba na tutaendelea kuwa hapa mpaka mchezo wa kesho utapomalizika.